Eyo, inakuwaje mtu wangu, karibu sana. Unalonga hapa na Geoffrey Mwamburi ama ukipenda beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wako matata nchini Kenya, masuala ya michezo. Na leo tuna meet katika YouTube channel hii kwa jina BEKI TV. Make sure kwamba una subscribe katika YouTube channel, alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Leo tunazungumza kuhusiana na ligi ya soka ama ligi kuu soka kwa kina dada nchini Kenya, Kenya Women Premier League, na tunazungumza kuhusiana na uhamisho wa huyu mrembo anajulikana kama Joy Kinglady Oriyo. Ni mrembo ambaye ni mshambulizi matata sana, alitokea pale Butere Girls, akacheza pale Form 1, akajiunga na Nyakach Girls katika taji lile la Chapa Dimba. Alafu akiwa pale Nyakach akapata trip baada ya kushinda Chapa Dimba akaenda London, alafu kisha akapata trip ya pili 2019 katika hiyo hiyo Chapa Dimba, japo raundi hiyo alikuwa Kwale Starlets. Na nasema kwamba mwalimu Dogo Adam ambaye anapiga soka lake la kimataifa pale Uturuki ndiye ambaye aliweza kumchochea katika hii career ya football. So ni wazi ya kwamba makao yake mapya hayatakuwa Zetech Sparks bali Ulinzi Starlets. Na unajua beki Mwamburi ni jamaa ambaye kwamba huwa anapenda kupekua pekua na zama kiundani kidogo. Nimezama nikazungumza na kocha Bernard Kitolo wa Zetech Sparks kuhusiana na uhamisho wa huyu mchezaji ambaye aliwasaidia sana kuweza kumaliza kwenye nafasi ya tano katika ligi ya kinadada msimu jana, na yeye mwenyewe ameghadhabishwa by the way. Ameghadhabika sana akisema ya kwamba hakujua first of all ya kwamba huyu mrembo anawindwa na Ulinzi Starlets. Alikuja tu akapata kusikia sikia, akazungumza naye na akasema kwamba ni kweli, na yeye anasema kwamba hiyo move imechochewa na influence ya mabeste zake ambao pia na wachezaji ambao nikana kwamba alimwambia kwamba ingia Ulinzi Starlets kwa sababu pale unaweza kupata job. So akaongea naye akamwambia kwamba ni kweli kwamba naenda Ulinzi Starlets na nimeahidiwa kwamba nitakuwa napata kazi ya ama nitakuwa naingia katika mafunzo ya kijeshi. Unajua Ulinzi Starlets ni wanajeshi wale, so atakuwa pale anaingia mafunzo ya kijeshi alafu kisha atapata kazi ya serikali ya kuweza kwenye KDF pale ya kuweza kulinda usalama. Akiendelea kucheza atakuwa analinda usalama pale. Lakini kitu ambacho kwamba kilimghadhabisha kocha Bernard Kitolo ambaye ni kocha wake kwenye klabu ya Zetech Sparks ni kwamba hatapata nafasi ya kuweza kuendeleza masomo yake kwa sababu alikuwa ameanza masomo ya hospitality. Unajua Zetech Sparks ni timu ambayo kwamba ni ya chuo kikuu cha Zetech. Kwa hiyo wachezaji wengi sana huwa wanaingia pale na wanapatiwa ile inaitwa scholarship. Kwa hiyo unacheza Zetech Sparks na at the same time pia unapata fursa ya kusoma. So kocha alikuwa anaghadhabishwa, anasema ama alikuwa ameghadhabika, anasema kwenda kwake Ulinzi Starlets kutamharibia nafasi ya kuweza kumeja ama kuweza kuendeleza masomo yake katika kitengo kile cha degree ama ile ngazi ya degree ya masomo. But akasema mchezaji akishaamua ameamua. Kwa hiyo ameamua kumwachilia ajiunge na Ulinzi Starlets. Upande wa kocha Ulinzi Starlets ni Joseph Wambua ambaye pia tutakuwa tunamtafuta katika platform nyingine pia tueleze kuhusiana na hii issue, ila jinsi ambavyo kwamba imekonfirmiwa na Bernard Kitolo wa Zetech, basi ni rasmi ya kwamba amemwachilia. Nilizungumza na Bernard Kitolo, kocha wa Zetech, kuhusiana na hii hatua ya Kinglady, jinsi ambavyo imekasirika, halienda bila ye mwenyewe kuridhia na mambo kama yale. So tusikilize ya mahojiano alafu nitakuja kuweza kumalizia.
Sasa Joy ameenda Ulinzi na imekuwa ni ile ni kama akiondoka sikujua mimi mwanzo, manake alienda pale, kuna msichana wa huko kwao nyumbani I think hawa wachezaji saa zingine unajua wao influenziana. So yeye vile ameenda pale akapata huyo akamwambia ti wanapewa job, na unajua mchezaji saa zile akili yake sasa imemuonesha ni hapo, hata wewe ukifanya nini inakuwa ni kazi bure. Na sasa manake hapa pia hatukukuwa na kandarasi na yeye kandarasi yake ilikuwa imeisha. So yeye vile aliamua, mimi nikasema sasa mimi hakuna kitu mimi naweza fanya. Nikamuita nikamuuliza ameamua namna gani, akaniambia yeye anataka kwenda pale manake ni kuna life after football, so yeye lazima aende ndio apate kazi. So mimi nikamwambia kama ni umeona hivyo na umeamua, mimi siwezi sumbuana na wewe, weenda ucheze lakini ujue ukipata hiyo kazi pia masomo ni muhimu, manake ukienda pale ukiwa pia na masomo itakusaidia katika ile unapata mshahara mzuri, lakini bila masomo haitakuwa ni sawa. Akaniambia coach, mimi nikienda pale nikiandikwa nitarudi tu na nitaingia kwa klasi. So hivyo ndio mimi nikaona sitasukumana naye, nikamwachia.
Kwa hiyo ulifurahia hiyo move ama hukufurahia?
Kidogo unajua mimi hupenda wasichana wangu wasome. But vile alikuja yeye mwenyewe akajiexplain akasema ya kwamba yeye akipata kazi atarudi kwa masomo, nikamwachilia. Nikamwachilia.
Na naweza sema unajua saa zingine pia saa zingine nakuja ni kama vile unamwamenta na wewe ni coach wao, akienda na kama hutaki inakuwa ni mambo ingine, sababu akienda performance yake bado itakuwa akiperform vibaya lazima ai, na kocha aliniachilia roho. So nikamkuja nikamwambia wewe enda, manake unajua hiyo unasikia nikikuambia mimi mara ya kwanza walikuja wakaniambia Joy anataka kutoka, na unajua kuna hii mambo tunawapatia scholarships hapa, kuna ile pia upkeep. Unajua mimi vile tuliongea na hao watu wake, niliwaambia mimi sijafurahia, mchezaji hawezi toka hapa, anasoma arudi tena akuje pale. So mimi naweza sema kidogo roho yangu ilikuwa ni mzito ya kwa kumwachilia.
Okay.
Lakini vile nilikuja nikaona tena ni mtoto mdogo, kuna wale ambao anaongea na wao huku, hao wasichana wanaongea hivi, nikaona wacha niwache, isikuwe ati coach alikuwa ananinyima kwenda pale na ni kazi. So mimi nilimwachilia roho safi na nikamwambia aende acheze mpira.
Hapo alikuwa ashamaliza masomo yake?
Hapana, Joy alikuwa hajamaliza. Na nataka kuambia hivi alikuwa fanya hospitality. Alikuwa fanya hospitality na aliwacha akaenda. So ndio hapo ndio tulikuwa na itilafiana na yeye, akaniambia yeye akimaliza tu kule hiyo kosi ya jeshi atarudi tena ataendelea. Maanake sasa kiyeye alikuwa anaona akipoteza hii chance labda hata hapo mbele haitapatikana. So maneno mingi ikakuwa na najua kuna ile pia unaona sasa, manake unajua wasichana saa zingine si kama vijana. Akiinsist sana nikaona wacha tu niwache. Wacha aende, bora arudi shule baadaye. Joy amekuwa hapa tu msimu mmoja tu. Amekuwa hiyo na amekuja hapa akacheza vizuri mpaka ndio akaonekana kwa timu ya taifa. Amekuwa timu ya taifa, umeona hiyo chini ya miaka 20 alikuwa amecheza vizuri sana. Alikuwa ametoka shule direct Kwale Girls.
Na unamwambia nini sasa? Unampatia maneno gani?
Unajua ni focus. Nimemwambia tu aende ashughulike na maisha vizuri, aende ajichunge, aende ajichunge na ajue ni kitu gani ambayo imempeleka pale jeshi. Manake mi hupenda kuwaambia ukweli, si ati anaenda pale tena anaanza kuanza maisha mengine ambao hakuwa amezoea. Na aende acheze mpira na akijua ya kwamba hii mpira pia manake umri yake ni mdogo. Manake mimi nikiwa na yeye hapa hata nilikuwa namwambia Joy, wewe ni mtu hata kina Shikango au unawaona wamewafungulia, unaweza pata pia chance ya huko majuu. Manake pia kuna jamaa pia alikuwa ametoka Turkey, alikuwa ni agent. Alikuwa anataka pia hizo clips zake ndio aone vile zitakuwa, lakini sasa vile waliamua tu kwenda jeshi, mimi nikamwachia.
Yep, umesikia pale mwenyewe. Sasa ingekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Wewe ni player, umeidiwa kwamba ukienda Ulinzi Starlets utapata fursa ya kazi na huko Zetech Sparks bado unaendelea na masomo ama uko na nafasi ya kuweza kuendeleza masomo yako kidogo inachanganya kidesign fulani mchezaji. Anyway, ni maisha yake ya soka na kila mtu na maamuzi yake. Kwa hiyo naamini ya kwamba ni vizuri pia kuheshimu maamuzi yake. Ndio aliyojiri katika content ya leo. Hakikisha kwamba una subscribe pale katika YouTube channel iko jina Beki TV, alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata content moto moto pindi zinapochipuka. Mtu wangu, hadi next time, I say nakutakia time poa. Mimi ni Beki wa kupanda na kushuka, Geoffrey Mwamburi live.